Lakini kuliko Yesu aende maombolezo ya Yohana, alienda kuihubiri Injili kwenye jangwa. Na huko jangwani ni kule Yohana alikuwa anawahubiria watu Injili. Yohana Mbatizaji, Yesu hakumuombolezea, wala mitume hawakuomboleza. Waliachana na hayo mambo, wakasonga mbele na Injili. Ili Yesu aondoe mawazo ya Yohana kwa watu, alitenda muujiza wa mikate. Watu kuliko waongee mambo ya Yohana, waliongea juu ya miujiza ambayo wameiona nyikani ama kwenye jangwa. Nataka nitangaze hivi kwa jina la Yesu Kristo, na huu ni ujumbe wa kinabii ambao Mungu ananipatia dakika hii, ya kwamba kuna mambo yametendeka na haya mambo sio mazuri, labda ndani ya maisha yako ama juu ya familia yako, lakini Mungu ataondoa macho yako hapo, na ataondoa mawazo yako hapo, na ataondoa kinywa chako hapo. Hautaimba wimbo wa mabaya, utaimba wimbo wa miujiza na matendo ya Jehova juu ya maisha yako na kile atatenda siku ya leo. Tukiwa tumeketi chini, sikieni watu wa Mungu, ya kwamba Mungu hataki tuimbe wimbo wa maombolezo, anataka tuimbe wimbo wa sifa, anataka tuimbe wimbo wa kumtukuza. Yohana alikatwa kichwa, na hiyo mambo Yesu hakuyaongea, alinyamaza tu na akaendelea mbele na Injili. Na wakati mitume walikuwa naenda kufikiria tena, Biblia inasema bahari ikachafuka na mawimbi yakaanza kutaka kuwamaliza, lakini Yesu akatenda muujiza mwingine wa kutuliza hiyo bahari, dhoruba ikakoma na safari ikaendelea. My friend, leo ninataka nitangaze miujiza miwili hata kuanzia dakika hii. Muujiza wa kwanza ni ya kwamba yale mawazo shetani alikuwa nataka uwaze, Mungu anayaondoa kwako, maana sio mawazo mazuri. Sio mazuri, Mungu anayaondoa kwako. Nasema sio mazuri, Mungu anayaondoa kwako. Vile aliondoa mawazo ya Yohana kukatwa kichwa, vivyo ndivyo anaondoa mawazo yasiyofaa kwako. Oh. Na ninaamini huu ujumbe unakuwa covered, maana tungetaka kuukumbuka hata tukiruka mwaka. Ukiwa umeinamisha uso wako, tuimbe you are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. Worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Alpha and Omega. We worship you alone.
You are worthy to be praised.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Bible inasema Yohana alikuwa nabii mkubwa sana. Kwa hivyo kukatwa kichwa kwake ilikuwa ni kitu ingesumbua waaminio, wale watu ambao wanampenda Mungu na wale watu walikuwa wamemwamini Mungu. My friend, kuna kitu kimetendeka labda na kimetendeka na kusudi, ndio tu kisumbue mawazo yako na kisumbue maisha yako. But hear me very well today. Mawazo yako yawe diverted, yakose kumuona Mungu, yaone kile shetani amefanya. Wakati mwingi shetani in our life anataka tuone kile amefanya, tusione kile. Praise the name of the Lord. Wale watu wanapenda Mungu waseme amen. Leo Jehova amekataa mawazo yetu yawe diverted. Amekataa, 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 amekataa. Nasema Jehova amekataa. Uliamua kutumikia Bwana na kumfuata. Uliamua kutubu dhambi na kuachana na uovu. Vile shetani alikuwa amepanga, Mungu amekataa. Hautakuwa diverted, hautarudishwa nyuma. Hayo mambo ambayo shetani anajaribu kuyafanya hayatafanikiwa na hayatafaulu. Aidha ni ndani ya familia, aidha ni juu ya marafiki zako, aidha ni juu ya maisha yako, hiyo mambo imekuwa cancelled in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Na tunasonga mbele na hakuna kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Tunasonga mbele. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, uendele,
Nipandishe,
e Bwana uniinue kwa imani, sema
nisimame, nipande
lima
milima yote,
e Bwana unipandishe. Ya, sikia hii ingine. Wakati ambao Herode alimuua John, kazi yake ilikuwa ni kusumbua tu ministry ya Jesus. Maana John alikuwa ni cousin ya Jesus. Kwa hivyo shetani alijua ataingia ndani ya familia agonge, ndio Yesu ashindwe na kuconcentrate wakati anaangalia vile shetani amefanya ndani ya familia. My friend, kile shetani alikuwa anapanga kufanya in your family, leo hii inua mikono yako, sema nimekataa kwa sauti tena. Kuna mambo shetani anaweza akafanya aruke mipaka aende kwa familia. Shetani alikuruka mipaka akaenda kwa cousin ya Jesus na akamuua. Na wakati na aliuliwa kifo cha aibu, kukatwa kichwa, ndio watu waanze kuuliza, si Jesus ni wao, si ako na anointing? Kwani hiyo anointing haikufanya kazi? Aibu zote ambazo shetani alikuwa anataka kuleta kwa familia yako Mimi na wewe kwa imani moja tumekataa in the name of Jesus. Roho yote aibu tumeikataa in the name of Jesus. Aliingia kwa familia ya Jesus, lakini nimekataa aingie kwa familia yako. Natangaza nimekataa aingilie your cousin, nimekataa aingilie your auntie, nimekataa aingilie your uncle, nimekataa aingilie your relative. In the mighty name of Jesus, wewe na mimi na familia yangu, natangaza we are protected by the blood of Jesus. Hakuna mkono wa shetani utakaogusa our cousin, utakaogusa our brother, utakaogusa our sister. Ninatangaza mchana wa leo, uligusa Jona, lakini hautagusa yeyote. Sema no, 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 no. No, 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 no. Our cousins ni watu wa maana sana kwetu. Ukisoma kitabu cha Isaiah 6, Bible inasema ya kwamba wakati Uzia alikufa, Isaiah alimuona Mungu. But nataka uelewe na ujue, Uzia alikuwa mfalme na alikuwa cousin ya Isaiah. Uzia alikuwa cousin ya Isaiah kama haujui. Lakini aligongwa na alikuwa mfalme akakufa. Ingawa yeye Isaiah ni nabii. Ninaamini kuna mambo Uzia angeyafanya kwa familia akiwa mfalme, lakini shetani alizima ndoto ya familia wakati aligonga Uzia. Mungu anapomuinua mtu ndani ya familia ni faida kubwa sana, lakini shetani anaangalia nani ameinuliwa agonge huyo. Uzia alikuwa mfalme na alikuwa kazi ya Isaiah. Na ingawa Isaiah alimuona Mungu akiwa amekalia kiti, familia lilikuwa ni pigo kubwa sana kuondolewa mtu ambaye angefanya wengine wapate kazi na angefanya wengine wainuliwe. Mtu ainue mikono aseme, Bwana Yesu, linda familia yangu, na yeyote umeinua na yeyote utakayeinua ndani ya familia yangu, ninamuombea ulinzi, hata na mimi pia, maana umeniinua na utazidi kuniinua. Ninaomba ulinzi, linda maisha yangu na ulinde jamii yangu katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi ya dakika moja ya kuomba ulinzi ndani ya familia, na mtu yeyote ameinuliwa ndani ya familia, Mungu amlinde katika jina la Yesu Kristo. Na sijui ni kwa nini watu wanaomba na sauti ya chini hivyo, ama ni vile mmestarehe. Niliwaambia mketi chini, ninaweza sema msimame, kwa maana labda mkiwa mmesimama sauti zenu zitainuka vizuri. Mimi napenda watu wanaomba na sauti, maana ukijazwa na Roho lazima sauti yako iwe juu. My friend, my friend, my friend. Baba, linda wale watu umeinua ndani ya familia zetu. Linda wale watu umeinua ndani ya nchi ya Kenya Baba. Linda wachungaji ambao umewainua ili wawe ukombozi kwa wengi. Akina Bwana wa mbinguni, mabishop, reverend, akina wainjilisti, mapastors, walinde Bwana. Pia na mimi nilinde Bwana wa majeshi. Yeyote umeinua Bwana awe faida ndani ya familia. Tumekataa mpango wa shetani juu ya maisha yake. Pigo ndani ya familia, pigo ndani ya familia Baba tumekataa, Baba tumekataa pigo ndani ya familia Baba tumekataa pigo ndani ya kanisa Baba nimekataa pigo ndani ya kanisa Baba nimekataa. Walinde wale watu ambao ni faida ndani ya kanisa lako Bwana. Watu wale ni faida ndani ya maisha yangu, watu wale ni faida ndani ya huduma, walinde in the name of Jesus. Baba, kuna watu umeinua ndani ya jamii na familia, ninaomba uwalinde Baba. Tumekataa pigo ndani ya familia in the mighty name of Jesus.
Father Lord, I thank you and I bless you. I love you, my God. I love you, my Redeemer. Tusimame na tushikane mikono katika jina la Yesu Kristo. Tuko pale pale Matthew 14. Tuko pale Matthew 14. Matthew 14. Kama tumesimama tumeshikana mikono, tuinue mbele za Bwana. Sema in the name of Jesus. Tumia nguvu zako. In the name of Jesus. Pigo ndani ya familia. Baba, tumekataa pigo ndani ya familia. Baba, tumekataa. Sema pigo ndani ya maisha. Baba, tumekataa pigo ndani ya huduma. Baba, tumekataa. In the name of Jesus. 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 Sema tumekataa. Okay, wachana mwenzako. Tunaweza tukaketi nimalizie. Sitaki nichoke sana. Maandiko nimekuambia katika kitabu cha Isaya, Bible inatuambia wakati Uzia alikufa, but labda hujawahi jua alikuwa cousin ya Isaiah. Na mfalme na nabii hawawezi wakafanya kazi moja. Nabii ana kazi yake na mfalme ana kazi yake. Everyone katika familia ni wa faida. Your brother ana kazi yake, your sister, even you una kazi yako. Your uncle and your auntie na wale wengine wana kazi yao. My friend, mtu yeyote utaona ya kwamba Mungu anamuinua, muombee cover all the days of her life. Muombee cover. Hata kama ni mchungaji kama mimi, unaona mimi ni baraka kwako. Kama siku ya leo nikiondoka, ninajua itakuwa ni pigo kwa wengi. Mimi sitakuwa na shida, maana nitaenda kwa Baba kupumzika. But ninajua kuna watu wanaweza umia na kuna watu wanaweza teseka sana, familia yangu ikiwa ni moja. Na pia watu wale wanaonipenda na wanajua ya kwamba mimi ni baba wao wa imani, wanaweza kuwa na pigo kubwa sana. For that, if unataka Mungu aendelee kuniprotect, maombi yako ninayahitaji. Jambo lingine, usiwe ni wewe utakayeinamisha moyo wangu, kwa maana it is very bad. It is very bad. Okay. Tunaendelea na hiyo maandiko. Maandiko kwenye kitabu hicho cha Matthew. Sasa tumetoka Isaiah 6 verse number 1. Tumetoka hapo na tumerudi tena mahali tulikuwa. Ati shetani aliingia kwa familia, akagonga nani? Akagonga Johana ili affect ministry ya Jesus. My friend, chochote shetani alikuwa anafikiria atagonga, affect your faith, amekula huu na hasara juu. Tumemwona kabla hajagonga, na kama amegonga, Mungu atakupatia nguvu kama zile alipatia Yesu Kristo, ya kwamba kazi yake haikuzuilia songe mbele na safari. Hivyo ndivyo itakavyokuwa in the name of Jesus. Lingine ni ya kwamba Yesu alitenda miujiza miwili. Moja, akashibisha watu wengi sana, watu wakashangaa na wakajua Jesus ako na nguvu na ako na uwezo. Sikia huu ujumbe wa leo. Mungu kuna mambo atatenda watu wajue ya kwamba Mungu unayemwamini ana nguvu na anao uwezo. Na ninatangaza ni Disemba hii Mungu atajidhihirisha in your life. Kuna mambo atatenda watu washangae, watu wakuangalia waseme surely Mungu yuna nguvu na yuna uwezo. Sema yes. Jambo lingine Yesu alifanya ni kutuliza dhoruba. Hii ndivyo Mungu anavyoniambia. This month kuna kitu Mungu atatenda, na inawezekana kile watu watakula Disemba hii kwa sikukuu ama kwa sherehe, wewe ndiye utasimamia kila kitu.
Watu watakula kwa ajili yako, watu watakunywa kwa ajili yako, wengine utawanunulia manguo, watu watakushangaa kwa sababu ya vile watakula. Hey. Ninaona watu wakinunulia watu wao nyama ya kusiagwa. Siku moja kuna mzee alikuja hapa akiwa ametoka mbali, na nikasema apikiwe hiyo nyama ya kusiagwa. Wakati ambao aliwekewa akasema hapana, igawe awekewe kidogo. Nikamwambia hapana, kula tu. Akasema hapana, siwezi maliza hii, niwekewe tu kidogo. Kumbe mzee hajawahi kutana na nyama ya kusiagwa, alikuwa anafikiria ni dengu. Wakati mzee aliuma kijiko ya kwanza, akameza, akauma ya pili, akasema iliyogawa irudishwe. Hakuwa anafikiria ni nyama, alikuwa anafikiria ni dengu. My friend, God anaenda kukufanya uwa surprise watu wenu. Kuna vitu hawajawahi patana nazo maishani. Ninaomba Mungu akusaidie uwapelekee. Vile watu walikula samaki na nyama jangwani, watu wenu wakakule vitu hawajawahi kula kwa ajili yako. Watu wenu wakula washibe na wabakishe. Hey, in the name of Jesus. Si umebeba Yesu? Na mimi natangaza vile Yesu aliwasibisha watu, ndivyo unaenda kusibisha watu. Even your neighbors na watoto wao watakuja. Watakuja kwenu na wote watakula na watashiba. Watakuja kutembea na wote watakula na watashiba na watabakisha. Na ninatangaza kuna muujiza utakotendeka, na ushike hii na uende uandike mahali kwenu. Kuanzia siku ambao watakula chakula chako na wabakishe, hakutawahi kosa chakula milele. Mungu ataprovide milele, na watakuwa wanakula na wanabakisha. Hata kama kutakuwa na njaa, Mungu wako atakuwa ni Mungu wao. In the name of Jesus. Inua mkono, sema Jesus. Sema tena Jesus. Jambo lingine ndilo hili. Hii Disemba Mungu anaenda kukutumia kwa njia ambayo hujawahi tumika naye. Mungu ataweka mzigo wa maombi ndani yako na utaambia watu wacheni tuombe. Na wakati utaanza kuomba, hata kama hujawahi nena na lugha, Mungu atakujaza na lugha. Utanena na lugha mbele ya watu wenu. Mapepo yataanza kutoka watu wenu. Maadui wataanza kuangamia. Mipango ya shetani itasambaratika. Ninamuona your neighbor atakuwa amekuja kutembea, kumbe ndio anasumbuaga your family. Wakati utaingia deep kwenye maombi, your neighbor ataanguka chini, ataanza kurusharusha miguu, ataanza kuongea mambo. Utawala wa giza unaenda kushindwa, unaenda kutumiwa na Mungu kwa njia isiyo ya kawaida. Shout Jesus! Shout Jesus! Shout Jesus! This December itakuwa ya kitofauti. Hujawahi jua Mungu anaweza akakutumia watu wapone magonjwa, lakini nakutangazia hakuna mtu utamuacha akiwa na magonjwa. Wewe Mungu atakutumia kuyaponya magonjwa. Mungu atakutumia kuombea watu kwa njia isiyo ya kawaida. Wengine wataitwa mahali wakahubiri kwa ushirika. Mungu atawatumia mpaka mshangae. Jehova atawapatia kibali kisicho cha kawaida. Ninasikia Baba akiniambia bebeni hizo nguvu, bebeni hiyo power, bebeni huo uweza. Yes Lord. Yes Lord. Sidia huyu baba anaongea na mimi saa hii, ananiambia kwamba even today kuna watu wako hapa baada ya kubeba hizi nguvu, wadosi wenu magonjwa ambayo yamekuwa akiwasumbua watapona kupitia maombi yenu. Na baada ya kupona kuna ploti atakupatia. Baada ya kupona kuna mtu atapewa gari.
Baada ya kupona, kuna mtu ataambiwa hutafanya hii kazi tena, atabadilishiwa kazi. Hey, imagine utatoka level ya kuwa mfanyikazi, utakuwa rafiki wa ile familia, na ile familia ndio Mungu atatumia kuchange maisha yako. Beba huo upako, pokea hizo nguvu. Kama ni wewe, sema amina. Sema Jehova nitumie. Sema Jehova nitumie. Lingine ni hili, wakati ambao waliingia kwenye boat, kuna mawimbi yalianza kuwasumbua na ilikuwa inataka kuwamaliza. Kila mawimbi ambayo yanasumbua familia yako, mwezi wa Disemba utayazima. Mungu atakupatia nguvu za kuongea na kila upepo na kila roho inayosumbua familia yako itakusikia na itakoma milele. In the mighty name of Jesus. Pokea hizo nguvu in the mighty name of Jesus. Pokea huo uwezo in the name of Jesus. Father, I thank you. Father, I bless you. Father, I give all the glory. Nimeongea mambo matatu ama manne. Jambo la kwanza ni hili ya kwamba mahali shetani alikuwa anafikiria tutakaa tukiwaza kwa sababu ya mabaya yaliyotokea ama yaliyotendeka, hapo tumetoka in the name of Jesus. Inua mikono, sema hapo nimetoka in the name of Jesus. Sema tena. Sema tena. Sema Bwana Yesu, kuna mambo nataka nikuachie, ushughulike nayo, nami nisonge mbele. Vile Yesu alikuachia mambo ya Yohana, na mimi nimekuachia mambo hayo yalikuwa yananisumbua, nataka kusonga mbele in the name of Jesus. Sema nimekataa mawazo yangu kuwa diverted, nimekataa in the name of Jesus. Sema nitaelekea ili nipate ushindi na wengi wakombolewe. Okay, sikia hii ingine ni hii. Yesu alipofika kule jangwani aliwahurumia wale watu, na baada ya kuwahurumia wote waliokuwa na mashida mbalimbali na magonjwa wote waliondolewa. Moyo wa huruma utatembea na wewe, na mtu yeyote utahurumia, Mungu atayabadilisha maisha yake. Mungu atatenda mambo ya ajabu. Mungu anaenda kuwatumia wapendwa kwa njia isiyo ya kawaida. Father, I thank you and I give all the glory. Give all the honor, my master, because you are good God and you are mighty Father. Rahida bashekere bazena. Father, I thank you. Na la mwisho nikasema ya kwamba kila mawimbi utayazima na Mungu atakutetea. Tumeongea juu ya Isaiah 6. Mtu akikuuliza ujumbe wa leo ulitoka wapi? Isaiah 6. Shetani kuingia ndani ya familia na kugonga, hiyo tumekataa. Tukaongea juu ya Matthew 14. Shetani kuingia ndani ya familia na kugonga, adivert mind zetu, hiyo tena tukakataa. Na kule amegonga, tumesema hatuko hapo tena, tunatoka hapo in the name of Jesus na kuendelea mbele na safari. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Mtu aombe kwa ajili ya ujumbe wa leo. Ingia kwenye maombi, ombea ujumbe wa leo, ni wa kinabii. Oh. Ati anaingia kwa familia anagonga ili ya divert your mind. Anaingia maishani anagonga ili ya divert your mind. Jesus rekoseta yarabos rekesheteribaboko ribabazeka rababo.
Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi
Na kitu kingine.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Wote tuseme
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Unatoa,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Waambie Bwana
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Yesu Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Thank you Jesus. Ninapoenda kumalizia, maana Mungu amenikataza. Na niliambia my son John, hata Waithaka nikawaambia, mimi najihurumianga wakati mwingine. Nafanya study kubwa, lakini Mungu ananiambia hapana. Huu ujumbe nimeleta si ujumbe ambao nilikuwa ni uhubiri. Lakini Mungu amekataa huo ujumbe na akaleta ujumbe huu ya kwamba shetani hatagonga ndani ya familia. My friend, nilikuwa hapa siku moja nikihubiri, kaambiwa mtoto wangu amegojeka na amepelekwa hospitali na amelazwa. Shetani tu anataka kudivert mawazo yangu. Nilikuwa hapa juzi tena, na I remember tulikuwa na Pastor Beth na Pastor Maggie kwa ofisi. Kapigwa simu na Mama Esther, mtoto wangu amegongwa na mlango mmoja na ametolewa mpaka meno. Nikiwa kwenye ofisi, shetani anataka tu kudivert mawazo ya mtu na uache ile kazi unafanya uende kwa mambo mengine. Mtu ainue mkono wake mmoja mbele za Bwana, sema nimekataa, sema nimekataa, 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 nimekataa. Na dakika hii tunaongea na wewe, kuna ripoti ya daktari ambayo Mungu anaifanya iwe cancelled. Vile daktari alivyosema, Mungu amekataa na hiyo kitu ameondoa, Na ukienda tena clinic ama kuangaliwa ama uende kipimo kingine, utajua Mungu wa Mûirûrî ni Mungu, maana hii imekuwa cancelled, imekuwa cancelled, imekuwa cancelled in the name of Jesus. Kwa nini? Shetani alikuwa anataka tu adivert mawazo yako, uanze sasa kufikiria itakuwaje. Hii imekuwa cancelled. Even yule alikwambia hivyo atashangaa, maana si leo ulikuja kukutana na nguvu za Bwana. Nilikwambia hii si chama, hii ni hekalu la Bwana, anakutana na maisha ya watu wake. Na kila ugonjwa hapa dakika hii usikie sauti ya Bwana na uachilie miili yenu in the mighty name of Jesus. Nasema kila ugonjwa, kila uvimbe, kila uvimbe, kila ugonjwa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, kila ugonjwa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mgongo, yaachilie miili yenu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Wale waliopewa clinic, hii ndio itashangaza daktari ya kwamba kunaendaje, maana ripoti yote mpaka ya picha inasema ilikuwa, lakini kwa uwepo wa Bwana imedisappear na imedisappear. Nasema imedisappear, imedisappear, imepotea. Shida ya kifua inadisappear, matatizo ya tubu inadisappear. Ati zinaitwa nini hizi vitu? Fibroid. Si hizi zina melt. Naziona zikimelt in the name of Jesus. Hizi zinaondoka in the name of Jesus. Father, I thank you. Mpeni Bwana shukrani na shangwe za furaha, maana anatenda. Nini imefanyika kwa huo mguu? Nini imefanyika kwa huo mguu? Hilo tatizo Mungu analishughulikia kwenye goti la mtu, na ninaona pia pale chini kwenye joint ile ya pale chini kabisa kuna tatizo fulani, lakini Mungu analishughulikia. Mguu wako utakuwa sawa na utakuwa salama, kwa maana Jehova anaweza, in the name of Jesus. Pe Yesu makofi, shangwe na vigeregere. Nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo nyota guru wa vitu vyote pia viumbavyo uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi
Jinsi wewe
jinsi
ulivyo mkuu,
roho yangu
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Kuna mambo mawili nasikia Mungu akiniambia dakika hii. Jambo la kwanza ni ya kwamba on Wednesday kuna deni italipwa. Sijui nani huyu umekuwa ukigojea akulipe deni the Wednesday, hii deni italipwa. Na ninasikia very clear Mungu akiniambia Wednesday hii deni italipwa.
Kuna deal ilikuwa iende through, kuna kitu ulikuwa unauza Wednesday, hili jambo litakuwa limeenda through. Maana ninasikia Jehova akiongea nami very clear. Alafu jambo lingine la pili ndilo hili. Mungu ananiambia Mûirûrî, si remember nilikuambia kuna watu watasamehewa tu na waambiwe tu enda hivyo tu bure. Na nikawaambia watu kuna madeni mtasamehewa. Na watu ninajua wako na testimony, lakini yangu ni hii. Kuna jambo nilikuwa ninafanya and kuna one of my sons wanajua, na nilikuwa na deni ya 150,000, maana nilikuwa ni clear hiyo 150 ili jambo lile nilikuwa ninafanya liende through. But ilikuwa saa 4 ya usiku, huyo mtu akanipigia simu akaniambia, Mungu ameniambia hauna deni, hiyo 150 nimekusamehe na nimeiondoa. Akaniambia njoo uchukue kile ulikuwa unalipia, maana deni tayari hauna, imeisha, na Mungu ameniambia niisimamie deni ya 150,000. Wale wamekuwa wakikuja mafellowship ya Thursday, mnajua Mungu amekuwa akiongea na sisi sana Thursday jioni. Deni ya 150 mimi nilisamehewa na Mungu, na sio 150 shillings, ni 150,000. 150,000 Mungu aliondoa tu na akaiondoa hivyo. Father, I thank you kwa sababu ya watu wale walio na madeni. Kama una deni na inakusumbua, si usimame tuamini na wewe. Kama una deni na inakusumbua, na kuna watu nasikia wanasumbuliwa na rent ya nyumba, haujui vile utafanya, basi simama tumwamini Mungu pamoja na wewe. Kama Mungu alinifanya nisamehewe deni ya 150,000, tulikuja hapa saa 4 ya usiku na one of my son kushukuru Bwana na kumwambia ni asante kwa sababu ya kusamehewa deni ya 150,000. Mimi naamini huyo Mungu aliyetumika kwa ajili yangu atatumika kwa ajili yako, na atafanya either akulipie ama usamehewe, ama huyo mtu avumilie na asikusumbue mpaka utakapopata pesa zake. In the name of Jesus. Bwana wa majeshi, hawa watu wako chini ya mafuta, wako chini ya anointing, na mimi ninatangaza kuanzia leo, deni isiwahi wasumbua tena, deni isiwahi wasumbua tena. Baba, ninajua kuna madeni mpaka ya simu. Baba, ninajua kuna madeni mpaka yanachukuliwa wakati huu, lakini mimi ninatenganisha watu hawa na madeni. I declare the Lord God of Israel ataprovide chochote unahitaji. Hautaingia kwenye madeni in the mighty name of Jesus. Na kama utakuwa na deni, haitakusumbua, utalipa smoothly bila kusumbuka. Na hii deni inayokusumbua leo, ninatangaza Baba ataingililia na haitakusumbua. Either usamehewe haya, ama huyu mtu avumilie mpaka upate, ama Mungu akupatie pesa haraka ulipe hii deni, lakini deni haitakusumbua tena, na hakuna nyumba itafungwa kwa sababu ya deni. Nimesema hivyo nikiwa kwenye altar. Mungu atafuatilia hilo neno ili alifanikishe. Watoto watasoma na mambo yatakuwa sawa. In the name of Jesus. Deni, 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 in Jesus name. Hiyo Mungu ashughulikie. Tuseme amen na tuketi mbele za Bwana. Thank you Jesus. Makofi mazuri kwa Yesu. Unaweza sema, unaweza.
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Mwambie unaweza, wewe unaweza. Nikiomba
nikiomba
dadie, unaweza Bwana, unaweza, Tena unaweza, Jehova unaweza.
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, nikiomba unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Sema, mwambie unaweza. E, mimi nikio kweli naweza. E. Thank you. Tunamaliza na hii mambo sita. Tatu ungetaka Mungu akutendee. Moja, ungetaka Mungu atendee rafiki yako. Mawili, ungetaka Mungu atendee familia. Sijui kama umeshika. Mambo tatu ungetaka Mungu akutendee kwa haraka, hayatatimia kwa haraka. Kwa hivyo if unajua ni gari na huna parking na huna mahali pa kuweka, usiandike. Andika yale mambo ya haraka unataka Mungu ayatende. Tatu kwako, mbili kwa familia, moja kwa mtu ambaye unampenda na ungetaka Mungu afanye kitu juu ya maisha yake, rafiki yako. Na hayo mambo sita ninataka uiname chini uyaandike kwenye floor ama kwenye sakafu, bila kujali kuna matope ama bila kujali kuna nini. Kama unajua mimi ni nabii, yaandike yale mambo matatu kwako, mawili kwa familia na moja kwa rafiki, na yote yatakuwa sita, kama vile Mungu alitumia 6 days kuumba huu ulimwengu wote mnaoona, mbingu na vitu vyote vilivyomo, alitumia 6 days. Na wewe tumia namba 6, mambo matatu yako, mambo mawili ya familia na jambo moja kwa rafiki yako. Mambo matatu. Na my friend, be serious. I am serving the living God. Na ninakwambia kwamba ukiangalia hapa, I have notebook. Nilikuwa nimekuja nihubiri, Mungu amekataa. Nilikuwa nimekuja nifundishe, Mungu amekataa. Kwa sababu ya nini? Ya maisha yako yabadilike. Muandikie haya mambo. Bible inasema kwenye kitabu cha Habakkuk, yaandike na namba kubwa. Uyaandike hayo mambo matatu ambayo unataka yatendeke kwa haraka. Mambo mawili kwa familia, jambo moja kwa your friend. Na usiinuke, ukimaliza kaa hapo. Tugojee wale slow writer. Wanaitwa slow writer, yani wanaandika polepole. Tuwagojee tu kidogo, slow writer waandike hayo mambo sita, matatu kwao, matatu kwao, mawili kwa familia, moja kwa rafiki. Na tafadhali, tafadhali ninaomba, kama umesahau kuandika pesa kwa ajili ya mahitaji yako, my friend, uiongeze ikiwa na saba kama umesahau. Usisahau pesa kama because I know stress nyingi zinakuja kwa sababu ya matumizi ya pesa. If God anaweza akaprovide, I know you can enjoy this shida ya pesa na stress. If God ana provide, maisha yanakuwa matamu. I believe even slow learner wako number 6, wamebakisha 7. Nimesema uongeze 7 pesa kama ulikuwa umesahau, pesa za kutosha kama ulikuwa umesahau. Kama umeandika 7 na umemaliza, unamalizia na amen, haleluya na sauti. Oh, hey, kwani nyote ni slow learner? Hiyo ndio sauti kwako. Nasema kama umeandika yote 7, unasema amen, haleluya.
Unajua amen inasimamia na iwe hivyo ambavyo umeandika. Nayo haleluya ni vile utamshukuru Bwana kwa sababu haya mambo yatatendeka kwa haraka. Na kwa sababu umesema amen haleluya bila kujua, na sasa nimekuambia unasema kiupako na kiunabii na ikiwa declaration. Sasa kama umeandika yote saba, tuseme kwa sauti 1 2 3. Mimi sisikii sauti za wachungaji huku mbele, kwani walienda? 1 2 3. Sauti za wale wako kule nyuma kabisa. 1 2 3. Hawa wako mbele, wanaume peke yao, wadada peke yao, wote pamoja. Acha niombee haya mambo. Baba, katika jina kuu takatifu la Yesu Kristo, miaka imepita mingi ambayo wakati uliniambia tuandike, kuna mtu alikuwa na ugonjwa wa bavu na zilikuwa zinatoka usha, na baada ya kuandika huu ugonjwa ulijulikana, akaenda Nazareth akafanyiwa operation na hiyo shida ikaisha, ambayo ilikuwa imeenda miaka 10 na kitu. My God, matatizo ambayo yameenda miaka na miaka, baada ya hawa watu kuinuka, ninaomba yaishe kabisa. Matatizo ya kutafuta kazi, matatizo ya kukosa pesa, matatizo ya kukosa amani na kukosa afya nzuri yafike mwisho. Kuonewa na wanadamu na kuteswa na kunyang'anywa haki zao, haya mambo yafike mwisho. Na ninatangaza yale mambo wameandika, Baba, uanze kuyafanya saa hii. Kabla sijatoka hapa, mtu aniletee ushuhuda kwa ofisi. Kabla sijatoka hapa, nipigiwe simu na mtu ya kwamba umetenda. Ninatangaza haya umeandika, Baba ayaangalie ayatimize. Yesu Kristo ayaangalie ayatimize. Roho Mtakatifu ayaangalie ayatimize. Malaika wa Bwana wayaangalie wayatimize. Na yatimie kuanzia dakika hii. Yatimie kabla ya saa 8. Yatimie kabla ya saa 9. Yatimie kabla ya saa 10. Yatimie kabla ya leo kuisha. Yatimie kabla ya wiki hii tunaingia kuisha. Yatimie kabla ya Disemba kuisha. Ninatangaza yatimie kwa jina la Yesu Kristo, tumeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Sasa ninaomba tu tusimame, mninyoshee mkono na mimi muniombee dakika moja, maana hata mimi hujishangaa vile Mungu anavyonitumia, hata mimi hushangaa, na ndio maana ninasema iwe recorded, hata mimi niende nikasikilize vile Mungu alikuwa anasema. Pray for me if you love me, pray for me please. Kama unipendi unaweza ukaketi. If you love me, inua sauti yako niombee tafadhali. Na usiache pesa, nahitaji pesa mingi, usiache pesa. Ninasikia nina mwito wa kuhubiri kwenye television na lugha ya Kiswahili. Ninasikia nina mwito wa kuhubiri kwenye redio na lugha ya Kiswahili. Nimehubiri na Kikuyu na wakati mwingi sana, ama miaka mingi. Ninasikia kufikia mataifa sasa. Ninaomba mniombee pesa. Ninaomba mniombee milango ifunguke. Ninaomba mniombee Baba anilinde. Upako na ufunuo, mataifa wabarikiwe. Si ni Mungu amesema wengi watabarikiwa juu yangu. Pray for me, pray for me, pray for me, pray for me, pray for me. Pray for my family. Pray for my wife, my children. Pray for my family. Pray for me. Pray for this ministry. Kuchunga sio kazi rahisi. Kuwa mchungaji sio kazi rahisi. Kuwa bishop sio kazi rahisi. Pray for me, my friend. I need the power. I need protection.
I need the favor of God. Ninahitaji kulindwa. Kuna maadui wa imani. Kuna watu hawataki kuambiwa waache dhambi, wananichukia, hawanipendi. Kuna watu hawataki kuambiwa achana na hii njia, hawanipendi, ni maadui wa imani. Pray for me. Nina maadui kwa vijiji, pray for me. Nina maadui kwa redio, pray for me. Nina maadui kwa sababu ya level ambayo Mungu amenifikisha. But pray for me, my friend. Ombea safari zangu, ombea kutoka na kuingia kwangu. Niombee Baba, nilinde usiku na mchana. Dhambi inanitafuta, niombee kushinda dhambi. Mimi ni mwanadamu. Niombee kuishi maisha ya uteuwa na utakatifu. Niombee Baba, nipe marafiki watakaoniinua kiroho na watakaosimama nami katika mambo yote. Pray for me, my sister and my friend. Nataka kuwa baraka kwako, niombee. Hata mimi nataka kuwa baraka kwa wazazi wako, niombee. Nataka kuona tumefika kwenu na wewe, niombee. Nataka kuona nimekanyanga kwa nyumba yenu, niombee. Nataka kuona tumekaa chini na watu wenu, niombee. I want to be a blessing in your family. Nataka kuwa baraka kwenu. Nataka kuwa mchungaji pia rafiki wako mimi. Sitaki kuwa mbali na wewe. I want to be your friend. I want to be a friend. Pray for me, my friend. Pray for me. Nataka kuwa rafiki yako. Nataka kuwa rafiki wa familia yako. Nataka kuwa rafiki wako. Nataka siku moja tutembee na wewe. I want to be a friend. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea nawe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na, sema pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Amen. Tunaweza tukaketi na kuombea ombi moja, nitoe ushuhuda, alafu nitamuita Pastor Beth na kuna kitu atatuambia after hiyo. Niite Pastor Ben atumalizie mkutano, na ninaamini Mungu anatenda and God is faithful. Mimi katika maisha nilikuwa ninaona kana kwamba sitafika mahali nimefika leo. Nilikuwa mtu ambaye anaogopa sana mambo mengi, lakini Mungu alikuja akaondoa uoga ndani yangu na akanipatia confidence, ujasiri wa kuyafanya mambo yote. Na vile ninajuanga ni ya kwamba hakuna mlima siwezi panda mimi na Mungu, na hakuna jambo lilogumu linaweza kumshinda Mungu na mimi. Kwa hivyo I believe mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Sasa hivi ndivyo ninakuombea siku ya leo, maana ninasikia Mungu akinena na mimi vile amekuwa Akitembea na mimi. Hakuna sehemu katika maisha nishawahi hitaji kupenya, Mungu akakosa njia yangu ya kupenya. Hata nikihitaji nini, Mungu ananiletea mtu, ananiongoza mpaka mahali pale. Siku ya leo, yeyote ambaye unanisikiliza, hivi ndivyo nisemavyo nikiwa ndani ya Roho, ya kwamba mahali popote utahitaji msaada duniani, Mungu atamtuma mtu wa kukusaidia. Kutoka leo mpaka wakati utatoka duniani, mahali popote utahitaji msaada. Hey! Sikia vile Mungu anavyosema, watu wenu hawatakufia kwenye laini ya kumuona daktari, watahudumiwa na maisha yao yatanusurika. Pahali popote utahitaji msaada, Mungu atatumana. Hata ukienda kotini, Mungu atatumana. Ukienda police station, Mungu atatumana. This is my testimony. Esther wakati alikuwa mgonjwa na akaenda akalazwa Kenyatta mwaka huu tu, wakati alienda kutolewa na amepewa ruhusa, akina Teacher Pauline, and God bless Teacher Pauline, God bless my son Edwin, God bless Pastor Ben, na wale wote walisimama na mimi wakati huo, even my wife, my Mama Esther, may the Lord bless you. Hamkufanya siku hata moja nikose kwenda kuhubiri Injili kwa sababu ya Esther. Mlimwangalia na mimi nikaendelea na Injili. Mungu awabariki. Na wote walioenda kumuona Esther, my daughter Kenyatta, Mungu awabariki sana. Sasa kwenda tu kulipa kadi ya NHIF, wakaambiwa ya kwamba birth certificate ya Esther majina yake na sijui namba za nini hazipelekani, iko na shida, kwa hivyo haiwezi ikatusaidia birth certificates. I remember tulikuwa tumeenda huduma upande wa Murang'a kwa akina Alex, one of my sons, rafiki yake ni Boro John, wanafanya kazi pamoja. Tulikuwa tumeenda huko, nikapigiwa simu na nikaambiwa hivyo, nikashindwa nifanye nini, but kulikuwa na issue iliyokuweko pamoja na yani one of my son, issue ambayo ilikuwa inahitaji chief aingililie, na chief wa kule kwetu Kirigiti is my friend, chief mkubwa na mdogo wake ni marafiki zangu. Kwa hivyo nilienda kwao kwa sababu nilikuwa nahitaji wasaidie my son. Nikaenda nikaripoti kesi yake na nikaambiwa bishop, wasipokuwa wamemsaidia by saa fulani, tuambie we are ready kusaidia your son, but Mungu akafanya kazi. Kwa hivyo chief ni rafiki na nikampigia simu, maana wakati niliambiwa hivyo nilishindwa nifanye nini, lakini nimekwambia Mungu atakutumia msaada. Nikapigia chief simu kubwa na nikamwambia vile ninaambiwa. Akaniambia, Bishop, wewe ni mmoja wa wafanyikazi wa serikali na unafaa kusaidiwa. Akaniambia wacha nipigie chief mdogo wangu alafu nikupatie namba yake muongee na yeye, yeye atakusaidia. Nikamwambia hata niko na namba yake, si ni yule rafiki yangu? Akaniambia yes, huyo your friend atakusaidia. My friend. Nikapigia chief mdogo nikamwambia vile ninaambiwa, naye akaniambia dakika chache, kwa sababu wewe ni mhuduma pamoja nasi na unafaa kupatiwa kiti ya mbele ya kusaidika katika ofisi ya serikali. Wakati aliniambia hivyo, akapigia mkubwa wa birth certificate Kiambu, nikaambiwa niende, nikapewa namba yake nimpigie, nikampigia, nikamwambia mimi ni fulani. Akaniambia nimeshapigiwa na nimeambiwa please, niko kwa mkutano, kuja kesho asubuhi na mapema na ukuje na hiyo birth certificate. Nikaenda, nilipata watu wamegoja birth certificate miaka hapo, wamegoja miezi kadhaa, wamegoja masiku, wengine wanajaza, lakini mimi nikaitwa, nikaitishwa hiyo birth certificate baya. Baada ya masaa machache ama madakika machache, tulikuwa na one of my son anajua hiyo kesi. Nilipewa birth certificate ambayo imekuwa collected Na iko sawa. Ilitoka na madakika, ilitoka na masaa. My friend, wakati nilipatia akina teacher Porini wakaenda mpaka kwenye ofisi hizo, waliulizwa, kwani mlikuwa mmeficha hii nzuri mkaleta ile baya? Maana tunajua kwa ofisi ya serikali sio rahisi hii kitu kupatikana hivi hivi. Kwani nyinyi ni akina nani? There is God in heaven. Atafanya mambo yako yashughulikiwe mpaka watu wataulizana, kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Kwani unajua nani? Kwani unajuana na nani? Kuanzia leo na kuendelea, Mungu atayashughulikia mahitaji yako. Na mahali popote unahitaji yani kusaidika, Mungu atakupatia the right person ashughulikie mambo yako, na hutapelekwa hivi hivi, na pesa zako hazitawahi potelea kwenye mikono ya mtu ukitafuta msaada. Kama unaamini mimi ni nabii, sema amen. Sema tena. Haya, mambo ya diversion ndio hii. Vile shetani anataka kuattack, adivert mawazo yako. Bwana apewe sifa. This is my testimony this morning. Wakati ambao mnatoa sadaka Bwana asifiwe. Wakati mnatoa sadaka, yule mzee wa Juja akaja kwenye ofisi. Kuna mambo tulikuwa tunaongea na nikafikiria jambo fulani, lakini wakati ambao nimeenda kulifanya hilo jambo, nimepatana na msumari. Bwana asifiwe. Ukanidunga karibu utokee huku juu. Amen. Kama ninaweza kaa hapa, wale ambao wako huko mtaona mpaka socks yenyewe imedungwa. Mnaona? Mnaona? Amen. Pastor Ben, mnaona? Hello? Imedungwa mpaka karibu itokee huku juu. Praise the name of the Lord. Na za zile tu Pastor Steve anasema watu watoe sadaka na mimi nikuje kwa madhabahu. Amen. Nikajua huyu ni shetani anataka kudivert mawazo yangu. Nimesikia kauchungu katamu. Ushaisikia kauchungu katamu? Yaani kanaingia vizuri. Praise the name of the Lord. But nikamwambia Mungu, ninajua huyu ni shetani anataka kudivert my mind na anataka nisihubiri ujumbe huu umenipatia. Nikaambia Mungu, sikia vizuri, haufuri na hakuna uchungu, ninaenda kuhubiri. Angalia mtu ambaye amedungwa vile anatembea. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Pia kitu ingine nataka tu uangalie ili shetani haibike. Huu mguu umedungwa lakini haujafura hata kidogo. Si unaona? Amen. Hii inaitwa power ya Mungu. Shetani hatasimamisha safari yako. Lolote anafikiria atafanya akusimamishe. Amen. Haiwezekani. Na ndio maana unaona leo sina kale katawel boro ananipeanga, maana kako kwenye ofisi na kamejaa damu. Praise the name of the Lord. But I thank God kwa sababu shetani hawezi simamisha safari yangu. Even you hatasimamisha safari yako. Utaenda na utafika. In Jesus name, sema yes. Na hautaongea juu ya shida zako. Tumesema ya kwamba Yesu hakuongea mambo ya Yohana. Siongei mambo ya kudungwa, naongea mambo ya neema na nguvu za Bwana. Pastor Beth, kuja uongee na hao watu kwa ufupi, and God bless you. Wakati ambao